Kuna uwezekano mkubwa kwamba NavyKenzo kwa maana ya Aika na Nahreel wakatoa albamu yao mpya ama nyingine mwezi huu wa tano, na kwa mujibu wa wao wenyewe walivyoandika kupitia peji yao official ya NavyKenzo ni kwamba albamu yao imekamilika kwa asilimia 95. Sasa kuna hii post pia waliandika "Stay tuned this May", na hapa kwenye caption wakaandika "You never know". So maybe kwa sababu album imekamilika kwa asilimia 95, inaweza kuwa ndio hiyo ambayo inatoka mwezi huu wa tano. That's why anasema "Stay tuned this May", kaa tayari mwezi huu wa tano, huwezi kujua, au sio? So kwa mashabiki ambao pengine waliwamiss NavyKenzo baada tu ya kukaa kimya pengine kwa kipindi hiki kirefu, tegemea pengine lolote linaweza likatokea mwezi huu wa tano. Is either album ama project yao mpya ambayo wanaweza kuitoa mwezi huu wa tano. Kama ni album itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu wanaleta package ya nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakuwa ni burudani kubwa sana kwa mashabiki zao waliopo duniani kote. Lakini pia kama ni single, unafahamu tena uwezo wa NavyKenzo. Siku zote wanavyokuja wamekuwa na kazi bora sana kwa sababu tayari achilia mbali talent ambazo anazo, Nahreel ni producer pia, ameshafanya kazi nyingi sana, ni miongoni mwa producers wakali sana kutokea hapa 255. Kwa hiyo you can imagine kazi zake pia ama kazi zao kama NavyKenzo wanawekeza muda, nguvu na talent kiasi gani ili tuziwafikie walaji ama mashabiki zao katika ile hali ya ubora. Kwa hiyo ukisikia NavyKenzo wanaachia kazi, basi elewa kwamba haiwi kikawaida kawaida, sio kazi ambayo inaweza ikawa imekuja kinyonge. So tusubiri tuone mwezi huu wa tano watakuja na kitu gani. Nadhani itakuwa ni majibu tosha ambayo yatawapa burudani mashabiki zao kiujumla duniani kote. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia niambie umewamiss NavyKenzo kiasi gani, wimbo gani wa mwisho ambao mpaka leo unaucheza sana wa kwao NavyKenzo? Nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.